Vizuri ukafanya maamuzi jioni hii au usiku huu, ukatafakari maisha yako, na kama uko na mwenzi wako ni vizuri mkatafakari na kuangalia, je, jinsi mnavyoenenda ni sawasawa? Je, msingi huu ambao ni Mungu ni kweli mmeanza nao na mnaendelea nao? Lakini kama jibu ni ndiyo, basi muendelee, lakini kama jibu ni hapana, ni vizuri mkakaa mkazungumza, mkabadilisha mwenendo wenu. Na kama ulikuwa unaendelea mambo ya kwenda kwa sangoma labda kwa ajili ya kupata kitu fulani, ni vizuri ukaachana na mwenendo huo na kumrudia Mungu haraka sana, kwa sababu neno lake linasema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 unasema kwamba walakini hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ni vizuri ukatambua kwamba sisi hapa duniani hatuna muda mrefu sana, kipindi chetu ni kifupi. Kwa hiyo imetubidi kutengeneza maisha yetu juu ya mwamba ambaye ni Mungu mwenyewe, na kama tutafanya hivi, basi hata kama tutaishi katika kipindi kifupi au kirefu, tutakuwa tumepata faida kubwa kuliko kuishi nje ya mwamba huu na mwishoni tukaukosa ufalme wa mbingu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kabisa Vitali, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kufafanua na Mwenyezi Mungu akubariki, na nikusihi tuendelee kuwa pamoja katika matangazo haya. Na moja kwa moja nikirejea hapo kwamba tayari nimesikia mchango wake Pasco Maziku, lakini vile Melania Maziku, Paul Mpungarima pamoja na Asela Mpungarima, nimesikia mchango wako Rosemary pamoja na Golden, nimekusikia kadhalika Vitalis pamoja na Ades. Nikuahidi kwamba katika timu nzima ya leo hakuna ambaye nimembakiza, na kama yupo basi ninamkaribisha.
Asante kaka Frenki, naona kwa timu tulionayo leo hapa wote tumewakilisha vizuri. Labda tuwakaribishe wasikilizaji wetu watupe chochote.
Na shukrani sana Melania kwa miongozo ya Thabit. Moja kwa moja msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, ni wakati wako huu kupitia nambari ya 0734069667, lakini vile vile ukinipigia kupitia nambari ya 022 2771734, lakini pia ipo nambari ya 0622963453. Na moja kwa moja kabla ya kwenda katika upande wa ujumbe mfupi, ni kupokea hapa kwenye line. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu. Ni nani huyu kutokea wapi?
Asante sana, ni Baraka Joseph kutoka Masaki Rombo.
Na karibu Baraka kwa swali, maoni.
Asante sana, nishukuru sana kwa niaba ya familia Takatifu Agustino ya Nyumba Aminifu inaendelea kutuongoza hapa studio. Niendelee basi kuambia wanafamilia, ni kweli tunazidi kutukuzwa hisia ambayo tumetumwa na kutukuza katika uweka huu wa familia. Tukiangalia katika familia nyingi sana bado katika mwamko wa kuamini, kuaminiwa, kuamini katika familia hiyo, bado upendo umetoweka. Familia nyingi hazina upendo, zikasambaratika, na kusambaratika, vijana na hata wazazi nao ya baba mama sambaratika na mama, hamna upendo, upendo umetoweka, upendo haupo tena katika hiyo familia. Tufanye nini basi ili turudishe upendo? Tunaomba wanafamilia wote tuendelee kusali na kujiombea kama familia. Inachukizwa sana pale ambapo tunaona familia nyingi hawasali katika nyakati jioni, sadaka ya asubuhi, tunaangalia hawashiriki kanisani, huwa hawaendi kanisa. Hii ni familia gani basi tunahitaji? Basi tunaomba sana familia tubadilike, tusali katika mwaka huu ambao tunaambiwa ni mwaka wa Mtakatifu Josefu. Tumwombe Sana kwenye Mtakatifu Yosefu, baba mtakatifu wa familia ya na tunaupenda na upendo na amani mwaka utubariki na tuipende familia yetu, tuwape watoto wetu na tuwape baraka nyingi kwa watoto wetu. Asante na niwatakie juma mwema.
Naam, shukrani Baraka kwa maoni yako. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakia wakati mwema vile vile.
Asante, niwatakie juma mwema.
Naam, shukrani. Kwenye line ya simu. Hello. Hello, kwenye line. Milele Amina, karibu. Ni nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Juliana.
Naam, karibu Juliana kutoka Mbezi Beach.
Asanteni sana, yani nashukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nzima leo. Hakika tumefaidika sana na hasa hasa ni kweli jinsi Mungu, na mimi mara nyingi nasema neno la Mungu ndio ramani yenyewe. Pamoja na kwamba tumekuwa tunajua mengi, lakini mara nyingi tulisoma neno la Mungu ili kuweza kujua kutegemea nao na kusikiliza Mungu ambaye ndiye anatuongoza katika neno lake kuweza kumjua yeye. Na sisi wenyewe wanadamu pia tuna maamuzi ya kuchagua. Sasa tumkwake Mungu kuisoma neno lake na kuiishi na kulifuata, na hata na kufanya kama alivyosema Padre Erasto Kamugisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa siku nzima na tunashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Naam, milele amina. Shukrani sana Juliana kwa kuwa miongoni mwa wachangiaji vilevile, ni kutakia wakati mwema.
Asante sana.
Naam, shukran. Na nikitizama katika upande wa ujumbe mfupi, nikitizama kile ambacho umeniandikia ni Doto kutoka Kilima Hewa Mwanza. Naomba haya, shukrani sana kwa kutufuatilia na Mwenyezi Mungu akubariki vile vile. Lakini pia umepata ujumbe ukiniambia kwamba asante kwa mafundisho na ushauri mzuri juu ya familia. Mtuombee sisi vijana tunaoelekea huko tufanikiwe vyema. Ni Victor Moonlight kutoka Ifakara. Lakini pia umepata ujumbe wake, anasema kwamba ni Oscar Charles Peter, anapatikana Mpanda, Katavi. Naomba kuuliza, katika maandiko matakatifu tunakuta maneno mwaka A, B, C, J. Hizi zinakuwa na maana gani? Naomba kufahamu hilo. Swali lako nilipeleke kwa Baba Erasto Kamugisha. Baba, karibu kama umelisikia swali hili.
Ndiyo, nimelisikia.
Ndiyo baba.
Kimsingi liturujia ya Kanisa Katoliki basi imepangwa katika mtindo huo kwamba katika Jumapili zetu basi tunazo za mwaka A, tuna mwaka B na tuna mwaka C. Na basi ni mpango tu wa kanisa ambao umeweka, lakini hasa ukitusaidia katika masomo yetu yale ya kibiblia. Unaona mwaka A basi mara nyingi tunajikita sana katika Injili ya Mathayo, na mwaka B tunajikuta tuko katika Injili ya Marko kama kipindi hichi cha sasa, na mwaka C tunajikuta tuko katika Injili ya Luka. Injili ya Yohane basi huwa inakuja katikati humo katika zile Jumapili maalum na siku zingine ambazo kanisa limepanga ikiendelea katika msisitizo wa mambo. Lakini basi naweza nikapenda nimuongezee ambacho hajauliza pia. Katika siku za wiki unaposoma masomo hasa katika misale ile ya masomo, basi utagundua tuna mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Kwa basi pia kwa mwaka huu 2021, kwa sababu haugawanyiki kwa mbili, basi tunabaki na mwaka wa kwanza. Kwa mwaka unaogawanyika na mbili tunabaki na mwaka wa pili. Kwa hiyo katika vitabu vyetu vya masomo utakuta unagundua somo unaulizwa katika somo pale mwaka wa kwanza au mwaka wa pili, lakini injili inabakia ni ile ile. Kwa hiyo tuna mwaka A, tuna mwaka B na tuna mwaka C ili kuweza kuzisoma hizo injili zote. Na kimsingi liturujia ya kanisa inatusaidia kwa kipindi cha miaka mitatu angalau tunaweza kuwa tumepitia kila kitabu cha Biblia ili angalau kuweza kujua na kuliweza kulishika vizuri neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Shukrani sana kwa majibu maridhawa, kiasi kwamba hata yule ambaye hakuwa ameuliza ameweza kunufaika na majibu haya. Asante.
Nikushukuru baba.
Karibu.
Na nikisalia katika ule upande wa ujumbe mfupi, anasema kwamba anaitwa Amani Mathias Nkoronko kutoka katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe, kijiji cha Bihai. Yeye anasema kwamba Mungu ni muumbaji wa vitu vyote duniani na amemuumba mwanadamu ili vyote avitawale, na ametupa akili ya pekee ili tuishi katika maisha ya upendo, amani pamoja na furaha. Hivyo mimi ninawaasa wanandoa kumwamini Mungu na kumwomba pamoja na kukubali kwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, asiwepo mtu wa kumtumikia miungu na kutumia madawa ya kumteka mwanaume ama mwanamke. Kwamba eti unataka akupende zaidi hapo, ndipo unakuta wanandoa walio wengi wanabomoa ndoa zao kwa kutokuelewa, maana anakuwa amejenga imani katika mambo ya kishirikina. Asante kwa ujumbe wako vilevile na hata kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini pia mwingine anasema kwamba nawapongeza kwa kipindi kizuri. Maoni yangu, naomba mtoe na vitabu, majarida ili watu wajifunze zaidi kwa ajili ya kuendeleza kujijenga kifamilia na hata kujenga familia zenye imani thabiti na zenye hofu ya Mungu. Huyu ni Daniel Yeremia, ndivyo alivyoniambia kupitia ujumbe wake mfupi. Labda kuna utaratibu wowote wa kuandaa kama ni hayo jarida kidogo ama vitabu kwa faida ya msikilizaji, Pastor Maziku?
Asante kaka Frenki, lakini pia tunamshukuru huyu ndugu yetu ambaye anapata hiyo kiu kwamba visiishie tu redioni au labda kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba machapisho yapo. Kwanza kuna kitabu kilitoka siku nyingi tu mwaka 2017. Ni kitabu kinaitwa Raha ya Sakramenti ya Ndoa katika Nyumba Aminifu. Kinapatikana katika bookshops nyingi nchini za Cathedral, kwa mfano St. Joseph kwa Dar es Salaam, pale TMP Tabora, pale Mwanza kwa wale masista bookshop pale Bugando, Rulenge, Kahama, Shinyanga pale Ngokoro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kuvipata, lakini kuna kitabu kingine cha vijana lakini pia juu ya urafiki na uchumba mwema katika nyumba aminifu, hicho pia kinapatikana katika hizi bookshops, lakini pia unaweza ukapiga simu na ukaletewa, na namba za simu ni 0655 416 993 au 0756 646 149. Kwa hiyo anaweza kapata machapisho yapo na njia zingine ambazo zinaweza kukupata, unaweza kupata mafundisho haya, lakini penda zaidi kusikiliza Radio Maria Tanzania na Radio Tumaini ili uweze kupata, kwa sababu vipindi hivi vya Nyumba Aminifu vinapatikana huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri. Nirejee katika upande wa ujumbe mfupi. Ni Marco Seven kutoka Tinde, Shinyanga, anasema kwamba maoni yangu ni kwamba mafundisho ya wakatekumeni bado hayatoshelezi katika kuimarisha imani yetu, hivyo mada za mafundisho ziongezwe. Yeye ndicho anachokisema. Karibu pia Gordon Kwabile.
Shauri mapadri.
Asante sana kwa swali hilo. Huwa mara nyingi tunapenda mafundisho yawe katika kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mzima, lakini tusitegemee tu mafundisho ya kanisani. Sisi wenyewe tunatakiwa kujenga tabia ya kujua neno la Mungu na kuliishi na kulisoma. Na vile vile tuna jumuiya, tuna viongozi parokiani na kuna makatekista na kuna mapadri. Tujenge tabia ya kusoma, kuulizana, kujadili katika familia, katika jumuiya, ndio tutalijua neno la Mungu. Na ndio maana huwa tunasema katika mama kanisa, ukishamaliza sakramenti ya kipaimara au ukafunga ndoa, hatutaki kuishia hapo ukasema nimeshafunga mlango, sakramenti zote nimezimaliza, imebaki zile za kujirudia ya kitubio na ekaristi.
au mpako wa wagonjwa. Tunatakiwa tuingie kwenye vyama vya kitume kusudi tuendelee kulelewa siku zote, tuwe wapya siku zote, tuone kuna nafasi ya kumjua Mungu, na siku zote tuwe tunajifunza na tunajinyenyekeza mbele ya Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyetuumba na yeye ndio msingi wenyewe wa maisha yetu, na bila yeye sisi si kitu. Kwa hiyo mafundisho ambayo unayaongelea, sisi tuweke jitihada, tusiishie kwamba hata huwa inaumiza sana, tunaona kanisani tunakwenda pale padri anaongea watu hawaitikii kanisani. Nimesali misa ya watoto unakuta ni kimya tu, kwaya ndio inaimba peke yake. Kwa hiyo yote hii unakuta mtoto amefundishwa mafundisho, lakini je, nyumbani tunafanya nini? Tunaishi nao vipi? Tunawaelezaje katika huo msingi? Kwa hiyo na wakatekumeni ni hivyo hivyo, tujenge huo utamaduni wa kujifunza zaidi na kuweka jitihada ya kumjua Mungu, basi utakuta kwamba mafundisho hayo yatakuwa ni rahisi na yatakuwa endelevu kwa kuimarisha kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Na kulingana na wakati na leo timu ambayo ipo siku hii ya leo, itakuwa mwongo kama nikisema nitoe nafasi kwa kila mmoja kutoa neno la mwisho, lakini kwa vile leo tuko naye Agnes, tuko naye Vitalis, atatoa nafasi moja na yenyewe itakwenda kwa Agnes atoe neno la mwisho kwa niaba ya timu nzima, lakini pia nitamkaribisha Padre ERASTO KAMUGISHA atufungie nafasi maalum ya neno la mwisho pia, na kisha atufungie kwa sala. Agnes, karibu kwako.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwamba walau sasa tumefika mahali pazuri. Kila mmoja anaweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuangalia msingi ambao ni Mungu mwenyewe. Kwa yeye aliyetusikiliza vizuri, anaweza akaona kabisa pasipo Mungu hatuwezi jambo lolote. Maandiko yanasema kwamba kila tunalolifanya, kila tunalolitenda pasipo Mungu.